Wakati ambapo mashabiki wa mziki wa Bongo Flava wakiendelea na mjadala mkubwa kuhusiana na staili mpya ya nywele ya Diamond Platnumz, kule South Africa vile vile wana discussion tofauti ambayo inamhusu rapper Cassper Nyovest. Huyu ni rapper ambaye tunaweza kusema sasa hivi ndio rapper namba 1 Afrika Kusini kutokana na records ambazo amezifanya, na sasa hivi akijiandaa kujaza uwanja wa Moses Mabhida ambao itakuwa ni mwezi wa 12. Hafanyi show nyingi sana, anachosubiria show kubwa zaidi ni hii show ambayo huwa anaifanya kila mwaka na huwa anaiandaa mwenyewe. Kwa hiyo anaipromote na sasa hivi ikiwa imebakia miezi mitatu peke yake. Sasa ameposti picha ambayo hii ni mirror selfie akipromote show hii ijayo hii ambayo imebakia miezi mitatu sasa, akisema 3 months till fill up Moses Mabhida and I'm already ready. Are you ready? Tickets are out, #boldseason. Lakini the controversy kwenye hii post yake ni picha aliyoiweka. Yuko kifua wazi, mirror selfie, alafu ni kama amevaa kitaulo fulani. The problem is ni ile sehemu ambayo kuna kiwanda cha uzalishaji wa watoto. Hapo kwenye hiyo sehemu pana msitu mmoja amazing sana ambao haujaunyoa, na hiyo ndio problem ya hii post. Na mashabiki wengi wametoka povu kweli kweli, wanaendelea kutoka povu kwamba inakuwaje jamaa anaposti picha ambayo ina utata kama huu, au sio? Ikionyesha nywele zake za sehemu za siri zikiwa msitu umejaa tele. Lakini vile vile akaongeza haha FUCK, that toilet paper on the right fucked up my picture. Inaitwa ni sarcasm, kwamba anataka kusema kwamba toilet paper iliyopo pale upande wa kulia imeharibu hii picha, lakini sio kweli. Kile ambacho kimeharibu hii picha ni huo msitu ambao ameuonesha, ambao haujaunyoa, si hajaunyoa kwa kipindi cha miezi mingapi. Comments ni nyingi sana. Kwa mfano, kuna huyu dada ameandika, I love Cassper, but I actually came to the comments to see if I was the only one ashamed of this. It's not about the hair. Come on, man, we're not supposed to see that. We are your sisters, your aunts.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.